Mheshimiwa DC, kwa sababu tumegundua sasa hii migogoro pale kwenye faili lako unayo mingi. Wenzetu wa ardhi nao wanatatua, huku nako wanatatua, kila mahali huwa kunaweza kuwa kuna watu wazuri na kuna watu wabaya. Kuanzia tarehe 22, Mheshimiwa DC, niangalizie tarehe 22 ni juma ngapi? Tarehe 22 ya mwezi wa kwanza. Angalizie itakuwa juma ngapi? Kuanzia tarehe 22, Mheshimiwa DC, tupate full 3 days katika wilaya yako hii ya Kinondoni. Tupige kambi Alhamisi, tupige kambi Ijumaa, tupige kambi Jumamosi. Tutatue shida za watu tukiwa na wataalamu wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Nafahamu mnafanya, lakini tunarudia tena mara kwa mara ili kwamba hawa ambao wanalia, kwa mfano mama huyu umri huu akianza kulia hivi, wewe kijana unafanikiwaje? Umri huu akianza kulia, wewe kijana unafanikiwaje? Na kwa taarifa, sijikutaka tu waseme mambo mengi, lakini mtu ambaye alishawahi pia kuwa jirani yao tu mzuri tu ni moja kiongozi mkubwa sana katika taifa ambaye anafahamu vizuri sana jambo hili. Sikutaka kutaja huko. Kwa hiyo nafikiri kazi hii inaanza mara moja. Saka RPC upo hapa. Kazi hii inaanza mara moja. Huyu Lydia tumchukue, alafu atupitishe kwamba yeye ni mke wa Bernard, kwa sababu mke sio kwa maneno, mke ni kwa sheria. Je, alivyokuwa na saini ni kweli mama alikuwa anamtuma? Au kama alikuwa mtumi, kwa nini alikwenda kufanya amini jambo hilo? Alafu mengine itakuwa ni subject to uchunguzi wa kina pale ardhi. Na haya mengine nitafanya presentation fupi kwa Mheshimiwa Waziri wangu wa Ardhi, Mheshimiwa Akwilapo, ili mengine sasa kwa mujibu wa taratibu ataendelea nayo yeye, ila mimi kwenye mkoa huu yapo nitakayoendelea nayo. Mama, mimi nakuthibitishia hii mali kama ni ya kwako, wataalamu wapo hapa wa ardhi, sio wote wananuka, wapo wengine wazuri mno, ndio pia wanaotusaidiaga kazi hizi. Mali itarudi mikononi mwako.
Amina sana.
Kama kweli mali hii ni ya kwako, mali itarudi mikononi mwako. Na kwa mantiki hiyo RPC na mkuu wa wilaya, kama ambavyo mkuu wa wilaya amesema hapa kwamba mtakaa na RPC ili kuweza kuangalia, mimi kama mkuu wa mkoa nasema hapa asing'ae mtu yoyote mpaka huu uchunguzi wangu ufanyike. Asing'ae mtu yoyote mpaka huu uchunguzi wangu ufanyaje? Ukamilike, na hautachukua muda mrefu. Kama kuna mtu ana haraka anisubiri,